Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tutajifunza kuhusu historia ya mtawala wa miliki kubwa kabisa katika Ulaya ya zamani, na huyu si mwingine bali aliitwa Alexander the Great ama Alexander wa tatu. Alexander the Great au Alexander wa tatu alikuwa ni mmoja wa wafalme au watawala waliomiliki Macedonia na mmoja ya falme zilizokuwa huko Ugiriki. Alexander alizaliwa katika mji wa Pella mwaka 356 kabla ya Yesu Kristo. Yeye alikuwa ni mrithi wa kiti cha baba yake Mfalme Philip wa pili wa Macedonia. Alirithi kiti hicho sasa akiwa na umri wa miaka 20 tu. Na aliweza kurithi basi baada ya baba yake kuuawa na mmoja wa majemadari wake wa jeshi. Alexander alitumia muda wake wa utawala kupigana vita akilenga kutanua miliki yake. Alexander alifanikiwa kupanua miliki yake kuanzia Ulaya ya kaskazini hadi magharibi mwa Afrika. Kaskazini magharibi mwa India na maeneo mengine ya bara Asia. Akiwa na umri wa miaka 30 tu tayari alikwisha tengeneza ufalme uliokuwa mkubwa kabisa katika historia ya dunia. Ufalme huo ulianzia Ugiriki, Afrika, Asia hadi huko India. Yani ilikuwa ni eneo kubwa sana sana sana. Alexander the Great hakuwahi kushindwa katika vita. Yeye alifikiriwa kuwa mmoja wa majemadari imara kabisa katika historia ya dunia. Alexander alilenga kutawala hadi miisho ya dunia na bahari zote. Kwa maneno mengine, Alexander alilenga apigane na kuteka dunia yote iwe chini ya utawala wake. Baada ya kuuawa kwa baba yake Filipo wa pili mwaka 336 kabla ya Kristu, Alexander the Great alirithi kiti cha ufalme wa baba yake na jeshi lenye uzoefu wa vita alilokuwa nalo baba yake. Mwaka 334 kabla ya Yesu Kristu, Alexander alivamia ufalme wa Persia. Hii ni miaka miwili tu tangu kuchukua kiti cha ufalme. Alexander aliushinda ufalme wa Persia na ukawa chini ya himaya yake, akimshinda mfalme Darius wa tatu. Mwaka 326 kabla ya Kristo, Alexander alivamia India akiwashinda wafalme wa huko. Na mmoja wa wafalme aliyowashinda ni aliyeitwa Poravas au Porus. Lakini bahati mbaya au tuseme au nzuri, basi Alexander hakuweza kuendelea kupigana na wafalme wengine wa huko, kwani wapiganaji wake waligoma kuendelea kupigana vita, wakisema wamechoka kupigana, wanataka kurudi nyumbani kupumzika. Baada ya mvutano huu mkali, Alexander basi aliona hataweza kufaulu vita kwa sababu wanajeshi wake wameanza sasa kupigana naye. Kwa hiyo aliamuru jeshi lake lirudi nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Kabla ya hapo tayari Alexander alikwisha iteka Misri na baadhi ya falme za huko Afrika Kaskazini na Asia. Alexander aliendesha kampeni za kivita kwa muda wa miaka 10 mfululizo bila kupumzika. Baada ya kurudi kutoka India, Alexander alianza mipango ya kuivamia Arabia iliyo katika bara la Arabuni. Lakini ilipotimu mwaka 323 kabla ya Kristu, Alexander alifariki dunia baada ya kuumwa kwa muda mfupi sana, na inasemekana alikufa kwa ugonjwa wa malaria na alifia huko Babiloni, moja ya tawala kubwa kabisa na imara kabisa katika historia ya dunia. Alikuwa tayari amekwisha kuteka utawala huo na kuteka ikulu, tayari alikuwa akiishi huko. Baada ya Alexander kuaga dunia, ufalme wake ulipasuka vipande vingi sana na kukawa na vita vingi, kwani kila sehemu ilipigana kujitenga. Alexander alikufa akiwa na umri wa miaka 33 tu, na alikuwa yeye mwenyewe alipanga kwamba makao makuu basi ya nchi yake ya utawala wake yangeweza kuwa kwa Babiloni, kwa sababu alikuta Babiloni ilikuwa ni kuu, ilikuwa imejengeka na kubwa sana. Ajabu, yeye mwenyewe aliweza kushangaa alipofika pale. Alexander alikuwa mtoto wa mfalme Filipo wa pili na mkewe wa nne aliyeitwa Olympias. Alipotimiza miaka 13, baba yake alimtafutia walimu wa kumfundisha.
Lakini walimu wengi walishindwa kumfundisha vyema, kwani Alexander hakuwa ni mtoto mwenye hali ya utulivu. Kwa hiyo walimu wengi sana walikuwa wakija wakimfundisha, wanaenda kwa mfalme wanamwambia hapana, tumeshindwa kumfundisha mwanao kwa sababu hana hali ya utulivu wa kusikiliza. Baada ya kupata tabu kwa muda mrefu, mfalme Filipo wa pili alimpata mwalimu atakayemfaa mwanaye. Mfalme Filipo alimpata Aristotle, mmoja wa walimu, wakufunzi, wanafilosofia wakubwa katika dunia hii yetu ambayo tunaishi. Baada ya makubaliano na Filipo, Filipo alijenga darasa maalum katika mji mdogo ulioitwa Mieza na kumjengea nyumba Aristotle kwa ajili ya kazi hiyo ya kumfundisha pamoja na kumlipa Aristotle. Kwa hiyo Aristotle akakubali kujengewa nyumba na jengo la darasa likajengwa. Historia inasema kuwa Aristotle baada ya kumwona Alexander hana utulivu kabisa wa kusikiliza, basi alitumia njia ya maigizo, yani role play, katika kumfundisha. Na kwa njia hii Aristotle alifaulu sana kumfundisha Alexander the Great, kwani njia zingine zote ziligonga mwamba. Huko Mieza Aristotle alifundisha, hakumfundisha mtoto wa Filipo peke yake, mfalme Filipo peke yake, bali alifundisha wanafunzi wengi, hasa watoto wa wafalme wengine, wakuu wa majeshi, viongozi wakuu, matajiri, wafalme wengine, pamoja na watu wengine maarufu katika Ugiriki. Shule hiyo inasemekana kuwa ilikuwa ni shule ya boarding. Huko Mieza sasa vijana hawa walifundishwa utabibu, filosofia, maadili, dini, logic pamoja na art, lakini pia walijifunza hesabu. Akiwa na umri wa miaka 16, Alexander the Great alihitimu masomo yake. Baada ya hapo baba yake alienda vitani akimwachia Alexander kushikilia kiti cha ufalme. Filipo alipokuwa vitani, jamii moja iliasi dhidi ya ufalme wa Macedonia. Alexander akiongoza jeshi la baba yake alifanya vita na waasi na akawatwanga vibaya sana, tofauti na mategemeo ya watu wengi. Katika miaka 16 tu Alexander alionyesha ujasiri na umahiri mkubwa wa ajabu kabisa katika kupigana vita, na aliwashangaza sana majemadari wa jeshi la baba yake. Akiwa na baba yake Filipo wakiongoza jeshi la Macedonia, walishinda vita vingi sana. Mwaka 338 wakiwa vitani, mfalme Filipo alijeruhiwa vitani na adui alikuwa katika hatua za mwisho za kumuua. Ghafla Alexander alijitokeza na kuokoa maisha ya baba yake, alimtwanga na kumuua kabisa yule adui. Hali hii ilimfanya mfalme Filipo kumwamini kijana wake sana. Alexander the Great hatajwi kuteka ufalme mmoja tu, bali falme zote na kanda nyingi sana ambazo alifika kuzivamia aliziteka. Mfano, aliteka Ionia mwaka 336, Media na Misri mwaka 333, Persia mwaka 331 na India mwaka 226 kabla ya Kristo. Baada ya kuteka eneo kubwa na falme nyingi, Alexander alianza kuchanganyikiwa ni kwa jinsi gani angeweza kutawala maeneo yote hayo aliyokwisha yateka. Hivyo akaanza kusimika majemadari wake wakuu wa kijeshi katika baadhi ya falme alizoziteka. Kwa mfano, alimsimika Ptolemy aliyekuwa mkuu wa majeshi yake baada ya kuiteka Misri. Ingawa yeye basi Alexander yeye alipanga kuwa kufanya makao makuu yake yawe katika utawala wa Babiloni, ulikuwa mmoja ikulu kubwa sana ilikuwa kijengo. Kwa hiyo ilimvutia akapanga yeye kuwa na makao huko. Hiyo ndio historia fupi ya Alexander the Great. Asanteni sana na karibuni tena katika channel yetu ya Elimika Sasa. Tusisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengine wajifunze zaidi. Asanteni.